Lejendari wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi, ambaye ameingia katika gumzo mitandaoni na vyombo vya habari vya kimataifa juu ya hatima yake ndani ya miamba hao wa soka wa Hispania na Ulaya baada ya kuomba uongozi wa klabu hiyo kuwa anataka kuondoka. Kwa mujibu wa maelezo ya Messi, anaamini sasa yeye ni mchezaji huru na wanaweza kwenda kujiunga na klabu yoyote. Hilo ni tofauti na Barcelona ambapo ndo mabosi wao kwa upande wao wanadai bado ana mwaka mmoja na akiwa na release clause ya paundi milioni 629. Iwapo Manchester City itaamini maneno hayo ya Messi ni sahihi kuwa yupo huru, italazimika kupata Provisional International Transfer Certificate ITC kutoka shirikisho la soka duniani FIFA na kumsajili ili kuanza kuwatumikia katika msimu unaofuata wa 2020-21. Mpaka sasa FIFA ndiyo yenye uwezo wa kuamua mzozo uliojitokeza kati ya Barcelona na Manchester City inayotaka kumsajili Messi kwa ajili ya msimu unaokuja. Endapo FIFA itasema Messi yuko sahihi kuwa ni mchezaji huru, basi moja kwa moja atajiunga na Manchester City kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kama FIFA itasema Barcelona ndiyo ipo sahihi, basi City italazimika kutoa release clause kama inahitaji kumsajili Messi. Mkataba wa mwisho wa Messi aliyoanguka saini mnamo mwaka 2017 ulimpa ruksa ya kuondoka bure kila ifikapo mwisho wa msimu kama atahitaji kufanya hivyo na kutoa taarifa mapema katika siku 10 za kwanza za mwezi Juni. Lakini endapo hakutakuwa na taarifa zozote kutoka kwa Messi za kuomba kuondoka baada ya kupita siku 10 za mwanzo wa mwezi Juni, klabu hiyo itachukulia kuwa dirisha hilo limepita, kwa maana hiyo atakuwa katika mwaka mwingine ndani ya timu hiyo ya Barcelona. Lakini Messi yeye ana tafsiri tofauti. Kama mkataba unamruhusu kuondoka kama mchezaji huru kila mwisho wa msimu, na msimu huu haukuisha hadi mwezi Agasti, hivyo anaamini anaweza kwenda pasipo malipo yoyote. Lakini kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Barcelona wenyewe wameendelea kumsisitiza Lionel Messi kuendelea kubaki katika klabu hiyo na wakiendelea kudai ya kwamba bado wanamhitaji. Lakini maelfu ya mashabiki wa FC Barcelona mapema kabisa Agasti 27 wameacha vitanda vyao usiku na kuamka na kuingia barabarani kuandamana wakielekea Camp Nou na kuonyesha msisitizo wao wa kutokufurahishwa na namna bodi ya klabu hiyo inavyoshughulika na swala la Lionel Messi ambaye anataka kuondoka katika klabu hiyo. Messi ambaye ni raia wa Argentina amewasilisha maombi yake kwa uongozi wa klabu ya FC Barcelona kutaka kuondoka baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa. Lakini msimu huu mambo yakawa ndivyo sivyo baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye La Liga huku wakiondolewa kwenye nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Ulaya kwa kipigo cha bao 8-0 dhidi ya Bayern. Messi mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni nahodha wa FC Barcelona anaelezwa kuwa tayari ameshafanya mazungumzo na kocha mpya wa FC Barcelona Ronald Koeman juu ya azma yake ya kuondoka klabuni hapo ili akatafute changamoto sehemu nyingine. Wakati sakata la Messi likizidi kushika vichwa vya habari na taarifa za kocha Ronald Koeman kuzidi kutofautiana na mchezaji Luis Suarez juu ya hatma yake katika kikosi cha FC Barcelona, hali inayozidi kuzua taharuki ndani ya klabu hiyo. Suarez ambaye ni rafiki wa karibu kabisa na Lionel Messi ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao ni Rakitic, Vidal na Umtiti walioelezwa na kocha Koeman kupitia mawasiliano ya simu kuwa hawahitajiki tena ndani ya klabu hiyo. Inadaiwa huenda maamuzi ya kocha huyo wa zamani wa Everton kuhusu kutowataka Suarez na wenzake ni sababu inayochangia na maamuzi ya Lionel Messi naye kuomba kuondoka katika kilabu hicho. Lakini unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini kwenye sehemu ya comment section kuniambia, je, anachokifanya Lionel Messi kuondoka FC Barcelona unadhani ni sahihi? Na je, unaonaje kuhusiana na Manchester City endapo kama Lionel Messi atakamilisha dili lake, Manchester City itakuwa ni klabu ya aina gani? Na je, anaweza kuendeleza utemi wake atakapofika katika klabu ya Manchester City? Ni kuambia hayo ndiyo machache tu na mengi ambayo yanaendelea kujiri katika sakata zima la Lionel Messi na habari mbalimbali za kimichezo. Nikusia kwamba tafadhali bonyeza subscribe button kama bado hauja subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo ili kuwa wa kwanza kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayoendelea kutokea. Nikuage kwa sasa, mimi naitwa Arthur King. Bye bye.